NYTV kutoka katika viwanja vya Msimbazi Center ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 50 toka kuanzishwa kwa kanisa la TAG Ilala Mission Christian Center, na nyuma yangu ni maandamano washirika wa kanisa hili la TAG wakiwa wanaandamana kwa ajili ya kuelekea katika sehemu hii ambayo imeandaliwa hapa uwanjani, wakiwa wamebebea bango kubwa ambalo limeandikwa Tanzania Assemblies of God, maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa la TAG Ilala Mission Christian Center, likiwa na picha ya mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, Mchungaji Titus Mkama pamoja na mke wake. Mtazamaji, kama ambavyo unaona tayari ni maandamano kwa ajili ya kuelekea sasa hapa katika viwanja hivi vya Msimbazi Christian Center, tayari kwa ajili ya kwenda kuanza shughuli hii za maadhimisho ya miaka 50 toka kuanzishwa kwa kanisa hili la Ilala TAG Mission Christian Center. Kanisa hili lilianzia pale shule ya msingi Ilala Boma, na baada ya hapo walielekea kule, walihamia pale maeneo ya Kariakoo kabla ya kuwepo hapa walipo sasa hivi. Mtazamaji, miaka 50 ni nusu karne. Miaka 50 ina mambo mengi ambayo Mungu amewatetea, amewavusha. Wanasema leo hii ni Ebeneza. Mungu amewasaidia, amewatetea katika mengi, amewavusha katika mengi, na leo hii wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu kwa kwamba Mungu wa mbinguni amewasaidia. Mtazamaji, haya ni maadhimisho NYTV tukiwa tunakuletea tukio hili la baraka sana ambalo linaendelea leo hii hapa. Mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia popote katika viunga mbalimbali vya jiji hili la Dar es Salaam na nje ya nchi, mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kubarikiwa na tukio hili la baraka sana.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo moto moto,
mambo moto moto,
mambo moto. Bwana Yesu wewe, Yesu wewe,
Hallelujah.
Mambo moto moto, Jubilee, Jubilee, huyo Yesu, Yesu, Yesu we, mambo moto, mambo moto, mambo sawa sawa, mambo sawa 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 sawa,
Za shangwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naomba sasa tutulie ili tumpe kwa saa mgeni wetu rasmi kuyapokea rasmi maandamano yetu. Karibu Baba Askofu Mkuu.
Asante sana. Ndugu zangu Ilala Mission Center, Bwana asifiwe sana. Yesu alisema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwaka 1973 Bwana alilijenga kanisa la Ilala Mission Center, na milango yote ya kuzimu imeshindwa. Tena sio tu kwamba kanisa bado liko hai, hata mchungaji bado yupo hai. Kwa hiyo siku ya leo ni siku muhimu sana. Kwanza ya kumtukuza Mungu wa kanisa, lakini pili ya kujifunza kutokana na safari yetu ya miaka 50 yote aliyotutendea. Lakini tatu, kumwimbia Bwana na kumpazia kelele za shangwe, maana ni yeye amefanya. Na nne, ni wakati mzuri sana wa ushirika. Watu kutoka dunia nzima tumekuja leo Ilala Mission Center kwa sababu ni wakati mzuri wa ushirika. Lakini tano, ni wakati mzuri sana wa kutoa. Tunatoa nguvu zetu, tunatoa mwili wetu, tunatoa muda wetu, na leo tuko tayari hata usiku tuendelee kusherekea na kumtukuza Mungu hapa. Na tunatoa mali zetu. Kwa hiyo kwa maneno haya nawapongeza sana wote mlioandamana, na wote mmefanya maandamano kumtukuza Yesu wa kanisa na kumuinua Yesu wa kanisa. Na Bwana anasema mkiniinua nitawavuta wengi kuja kwangu. Bwana awabariki. Na Bwana abariki Ilala Mission Center. Kwa maneno hayo nayapokea maandamano rasmi na sherehe zisonge mbele kwa mbele.
Karibu baba. Jamani, shangwe na vigelegele, makelele mengi kwa Yesu. Haleluya. Sasa wakati huu niombe tafadhali twende tukachukue viti vyetu, na leo bado tunayo masaa mengi ya kusimama na kusherehekea. Na wakati huu niombe ile kwaya maalum kabisa ya watoto kutoka kanisa letu la Ilala Mission Center isonge hapa mbele kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kutupa wimbo maalum sana baada ya maombi rasmi ya kufungua shughuli yetu.
Naomba utulivu, na kama umekaa naomba usimame kwa heshima tunapoenda kusimama mbele za Bwana kuomba maombi maalum ya kufungua tuko hili kubwa la historia kubwa kwa mambo makubwa yaliyotendeka katika kanisa letu la TAG Ilala Mission Center. Baba uketie mahali palipoinuka, watoto wako tuko mahali hapa katika hili tukio kubwa ambalo limeanzishwa na wewe miaka 50 iliyopita. Kwa unyenyekevu mkubwa Bwana, tunasimama mbele yako Bwana tukiomba utawala wa Roho Mtakatifu ukapate kutamalaki katika tukio hili ambalo lilianzishwa na wewe mwenyewe.
Asante kwa sababu mtumishi wako aliitika wito. Mchungaji Mkama pamoja na mke wake wakaianza kazi, na katika ile safari mambo mengi yametendeka, watumishi wengi wameinuliwa, makanisa mengi yamepandwa. Wako watoto ambao wanajiunganisha na huduma ya mahali hapa ya mtumishi wako mzee wetu Dr. Titus Mkama. Asante kwa hili tukio. Sasa tunajiweka wakfu na kupaweka wakfu mahali hapa. Tunaomba utawala wa Roho wako Mtakatifu kupate kutamalaki, na kila mamlaka iliyo kinyume na kazi njema na kila mamlaka ya giza tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mahali hapa pa matukio mengi yametendeka, lakini kwa sababu tumekanyaga mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeingia mahali hapa kwa mamlaka yenye uweza kutoka mbinguni. Tumeingia mahali hapa Bwana kwa usimamizi wa Roho Mtakatifu, na mahali hapa kapatamalakiwe na uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana ukapate kutamalaki mahali hapa. Kila aina ya hila, kila aina ya changamoto zote zilizo kinyume na kazi njema na tukio hili lenye utukufu, Bwana, zikasambaratike katika jina la Yesu. Baba, tunalifungua anga katika jina la Yesu. Mvua ya baraka ya Roho Mtakatifu ikapate kumwagika mahali hapa Bwana, ukajipatia utukufu wewe peke yako mahali hapa Bwana, na kila anayesikia inayoendelea mahali hapa akatetemeke na kukutukuza wewe Mungu uliye juu. Baba, tunasalimisha kila kitu, kila tukio, kila sehemu ya tukio hili ambalo ndio limeanza mahali hapa Bwana. Kama ambavyo tumeona Bwana, kiongozi wetu Askofu Mkuu amepokea maandamano kuashiria ya kwamba mambo haya, tukio hili ni la ajabu lenye utukufu. Bwana, uweza wako kapate kutamalaki Bwana. Asante kwa ndugu zetu ambao wako njiani. Asante kwa kila sehemu ya hili uwanja, kila aina ya jambo lolote kwa ajili ya kuvuruga hii shughuli halina nafasi, likaparalyze na kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kila aina ya uwezo wa utawala wa Roho Mtakatifu, kila aina ya ulinzi wa malaika wa Bwana ukapate kutamalaki mahali hapa. Baba, kwa unyenyekevu mkubwa tunajisalimisha katika usimamizi wa Roho wako Mtakatifu na ulinzi wa jeshi la mbinguni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Amen. Amen. Makofi mengi tena, makofi mengi. Niombe tafadhali tukae. Niombe tukae. Niombe pale ulipokae. Na wakati huu naalika kwaya ya kanisa la watoto kutoka Ilala Mission Center. Mgeni wetu rasmi Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, moja ya huduma zenye nguvu sana kwenye kanisa la Ilala Mission Center ni huduma kwa watoto. Huduma hii inaongozwa na wachungaji na walimu waliopita vyuo vya Biblia. Na sio tu hivyo, lakini tunao watu wengi ambao leo ni watumishi na walilelewa kwenye kanisa hili la watoto. Kwa wakati huu wataimba wimbo maalum kwa ajili ya siku hii, na baada ya hapo tutafuatiwa na tendo la utambulisho. Na wakati huu kwa hiyo niwakaribishe kanisa la watoto Ilala Christian Mission Center, karibuni kwa wimbo mmoja.
Mungu wetu kwa tendo hili alilotenda. Tumesimama mbele za Mungu wetu, sisi watoto wa kanisa hili, kumshukuru Mungu wetu kwa tendo hili alilotenda. Tunaungana na wazazi wetu, wachungaji